Hello guys, sasa welcome to Embu.
Na stage mtengeneze kwa kina Gift vizuri. Huyo mtoto tukitoka kwao Sunday, Monday, Tuesday or Wednesday, aingie ndege aende India.
Confirm. Operation hadi wapi?
Mama Gift.
Atumesema nilimwacha kwa Karuma.
Sasa utuachi my friend, tuko pamoja.
Sasa Umesema hakuna kukuja tarehe 26.
Hakuna kuachana my friend.
Mnajua tunaenda wapi?
Embu County.
Ati wapi?
Embu County.
Mmemwekea nini?
Tumemwekea pochi.
Mmemwekea pochi na pesa.
Ala.
Kwa hivyo 26 lazima tuandamane hadi Embu.
Hadi Embu ndani ndani.
Wacha.
Ndani ya Embu.
We Mama Gift unasikia fanya
We are on the way.
Tunasema nini?
Tuko njiani.
Embu ndani.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Hafsa.
Hafsa.
Yeah.
Lazima utatendi Embu. Hakuna kufungua duka hiyo siku.
Lazima sisi na wewe mpaka Embu.
Mimi na wewe hivi. Na wewe unasemaje?
Yes, sisi na wewe.
Tunaenda Embu ndani.
Na wewe?
Ndani.
Wewe unaitwaje?
Mimi naitwa Chinku.
Wewe utafika huko?
Embu. Lazima mapema ndio best.
Sasa siwaambie Mama Gift asikuwe na wasiwasi.
Usikuwe na wasiwasi Mama Gift.
Tuko pamoja.
Mko pamoja na yeye?
Yes.
Kabisa?
Yes, Suhaila Karim in the house.
Mamsikie. Wow. Mama Gift, mambo ni kama hayo. Wanasema ni waacha kwa Karuma, sasa wamenishika mateka. Lazima niwapeleke hadi wapi?
Embu.
Embu County. We love you, we value you. Tumuombee sana, mtoto atapona na maisha.
One love, one love, one love.
At one?
One love.
At one?
One love.
At one?
One love.
Wow.
Yo, yo, hello guys, Obidandela PV Kenya last born, na mimi hapa nimeanza safari ya kwenda kwa Mama Gift. Nimeona at least niende mapema ndo niweze kuwatayarishia mahali ambapo mtalala, mtaketi.
Ndio nimeoga and barabara zote leo tunaelekea Embu. Ndio nimeamka mimi. Saizi ni saa 1 na dakika 16. Kama huendi Embu unaenda wapi? Remember, leo tunaenda kusurprise Mama Gift. We are going to support Gift. Kumbuka Gift amekuwa na cerebral palsy, amekuwa he is blind. Gift amekuwa na a lot of issues. So we are there to make sure that Gift amesmile. So ladies and gentlemen, individuals, business partners, kama ulikuwa na plan ingine, cancel! Cancel the plan.
All right, now the father to Baby Gift, Baba Gift, resurfaces again, and this time round he says that he promises to pledge his allegiance to his family. When Mama Gift was asked about these developments, Mama Gift said, actually she asked, is it Baba Gift who needs help now, or it is Baby Gift who needs help? Why seemingly can't we get our priorities right?
Nikiwa kazi, vile nilikujanga kazi, then ndio nikapatana na jamaa, tukaanza kudate, tukakaa 1 year and 4 months. Tukapendana, like mi nikaona ni kama ako serious, so nikaamua tunaweza pendana tuoane, then ndio in the process tukapendana, nikapata ball. Mi nikaendelea na kazi, sikuacha job, nikaendelea na kazi till 9 months. Still jamaa tulikuwa in good terms, but sasa vile tuliendelea hivyo, time ya kupata mtoi ililetanga issue. Yeah.
Kwani kuliendaje?
Okay, vile nilipata mtoi, vile nilienda hosi sikuwa na shida, sijai kuwa mgonjwa ama nini, but vile niliendanga hosi time ya kupata mtoi ndio niliendanga na hiyo labor, nikakaa for 18 hours. Najua obvious mtoi ukilabor for long anachoka, anaenda choo, anarudi anakunywa hiyo choo. So mtoto wangu after kukunywa hiyo kitu alipatanga kitu inaitangwa meconium exposure, like brain yake ilikosa oxygen.
So hapo ndio jamaa alienda ama?
Akaitwa sasa akaelezewa juu we had to donate blood haende surgery juu alizaliwa na pia na hernia, intestine zake zilikuwa zinatokea hapo kwa kitovu, lakini tukaambiwa lazima angeongezewa damu. So unajua sasa obvious ukiambiwa ukuje udonate damu mtoto aongezewe na si mama, you have to ask kwa nini ni mtoto na si mama. So ndiye alielezeangwa, so kukakuwa na issue, hakudonate blood by the way. Hata wenye wananijua hiyo time niliombanga damu, but God is good, nikapata. Kuna mtu alijitoleanga akakuja akamdonatia, then akaenda mtoto akaenda akafanyiwa CS, the first CS. Yeah.
So after that,
After that vile aliambiwa, yeye alisema kama mtoto amepatwa na hizo shinda, hizo ni mashinda za kwetu nyumbani.
And by the way, even me, I would add some questions. Is Baba Gift coming back to pledge his allegiance to Mama Gift and his family, or he is coming back for the money Mama Gift will receive? Where will his allegiance lie? Story to watch.
Niliwaambia leo ni kwenda kwa kina Mama Gift. Mimi ndio nimeamka huku kwa shamba. Saizi ni 6:30. Ndio hii chakula yangu ya kuku. Naenda kupea kuku huko. Nikipea kuku nikuje niweze kujitayarisha niende Embu. Wewe umeamka? Ladies and gentlemen, amuka, amuka, amuka kama hujaamuka. Leo tunaenda Embu. Leo barabara zote ni Embu. Today we are not concerned about your sleep. Ukilianye, everybody should wake up. Tunaenda Embu. Mwenye hajaamuka amusha jirani yako. Leo ni kuenda Embu, tutirenda wana. Today your sleep is not important. Today baby Gift ndio shughuli yetu. Leo lazima tuende. Anyway, na kituthi tugekire irio tukapatie kuku mashakura, tukapee mashakura kuku, tuweze kukutana Embu. Tukutane Keno, msiniache, sina gari ya kuenda, nataka lift.
Toka kwa blanketi, toka kwa blanketi.
So hello guys, leo nataka tufanyie boss wetu top shota juu akona plan mzuri kwa Mama Gift. Bosi, kuja hapa.
Nionyeshe.
Una top shota.
Niweke kidole inawekwaje?
Si hivi.
Hivi, then nifanye top shotter.
Top shota. Top shot.
Top shot.
Top shot. We ni mkuu.
Ni ya vijana. Hiyo ni kusema?
Top shota, we jua tu ni top shota.
Oh, ni jina imetengenezwa na Gen Z.
Ni top shota tu yani. We jua tu uko top, yani uko top, si ndio?
Ah, haina shida.
Sasa uko na plan gani?
Na hii Bwegze.
Hii ni mbwegze. Ngumi mbwegze, ngumi mbwegze. Lanyi usipige mtu ngumi moja, unampiga mbwegze.
Gumi Bwegze.
Zote mbili.
Oh. So mambo ya Mama Gift. I hope mnaipanga na inakaribia, na hope ulimwambia
Vizuri kabisa. Inakaribia. Nilimwambia juu wewe hautakuwa hiyo siku, wewe utaenda.
mimi nitakuwa outside country kidogo, but Swing atasimama na nyinyi, Kitanda atabeba, Matis atabeba na Duvet atabeba kama tu kawaida tu, you know, tumejifunza kutenda mema, si ni kweli?
Utakuwa. Yeah. Either way, hata tunaweza amua twende na wewe tumpelekee mbele juu ndo pia umsalimie na mkono yako na baraka zake upokee, si ndio?
Lazima mbele bas na mkono yangu no, ni kweli tukojaga hiyo siku, sio?
Tukingoja hiyo siku.
Iko sawa.
Hiyo iko kabisa.
Pacific Duvet si utampelekea pillow
Pacific Duvet tutampelekea pillow, duvet cover, kitanda, ajibambe, si ndio?
ajibambe so that Mungu aishi kutubariki.
Yeah.
Wewe uko hapo unataka kutembea Modern Furniture Pacific, tunakuwa nyuma ya Nips.
Na unahitaji
Kama wewe uko Nyeri, tunakuwa pale karibu Scooter opposite Rubis Petrol Station. Karibu sana Modern Furniture Pacific. Tunauzaga vitanda, meza, viti.
Viti, dining,
Kama hii ni Nobel mattresses, kuna Pacific, kuna ya spring, kuna ya foam, kuna orthopedic, zote.
yani yes, spring, kuna orthopedic ile ya yeah.
So karibuni sana. Naenda nikifunzwa top shota mpaka nitajua.
Top shota kwa mdosi wetu. Asanteni sana, mubarikiwe pia nyinyi.